Hii ni Suitland Channel. Uko nami Imani Amos. Kipindi kilichoisha tulijifunza kukata nguo. Tulikata suruali ya mtu mnene, tukakata suruali ya mtu mwembamba. Kama kuangalia kipindi kilichoisha, nenda, nimekuwekea link kwenye description hapo chini. Unaweza kukupeleka moja kwa moja ukaangalia tulivyokuwa tunakata suruali ya mtu mnene, tukakata na suruali ya mtu mwembamba. Sasa leo tuko workshop kama mnavyoona, tutashona suruali yetu. Tutaenda hatua kwa hatua. Tutajifunza flies, tutajifunza kuweka zip, tunajifunza kutoboa mifuko, tutaweka belt, tutanyosha suruali yetu. Kwa hiyo naomba uendelee kuwa nasi. Hii ni Suitland Channel. Usisahau pia kusubscribe, kulike na comment ili uwe wa kwanza kupata miendelezo ya hivi vipindi vinavyoruka kupitia Suitland Channel. Ni kama vindoano, yani ni vishikizo like vindoano ndio tunaita hooks. Kazi yake utaiona ukiendelea kuwa nami. Hii kumbuka, hii ni Suitland Channel. Hizi ni facing, hivi ni vitobozi vya mfuko ya nyuma. Kumbuka suruali zetu za kisasa zinakuwa na mifuko miwili ya nyuma. Alafu kitu kingine ambacho unatakiwa kunotice hapa, suruali yetu ni ya strips. Kwa hiyo unapokuwa unatoboa mifuko, kumbuka hii strips iende hivi, usije ukafatanisha hivi. Strips ni mistari, yani mistari iende hivi. Tutaona tutakapofika kwenye mifuko. Lakini pia tuna zip. Zip yetu lazima tuitest kama inafanya kazi. Usije ukashona mwanzoni kabisa alafu unakuja kumaliza suruali unakuta zip yako ni mbovu. Lakini pia tuna uzi. Uzi lazima ufanane na kitambaa. Kwa hiyo kuwa makini sana unapokuwa unashona nguo yako, hakikisha uzi unaotumia unafanana na kitambaa. Lakini pia tunazo facing za flies hizi hapa tulizitengeneza wakati tunakata. Kama hujaangalia na kusisitiza tena, nenda ukaangalie namna ambavyo tutakata hizi facing. Lakini pia tuna facing za mifuko ya mbele, tumeangalia facing za mifuko ya nyuma, tumeangalia facing za flies, tumeangalia facing za mifuko ya mbele. Lakini pia tunayo tetron. Tetron hii matumizi yake ni mifuko ya mbele, mifuko ya nyuma, pia na belt. Sasa hivi sisi hatununui belt. Huwezi kununua belt kila siku. Belt ya kununua kwanza inapoteza ubora. Kwa hiyo unayotumia kwenye mifuko ya mbele na nyuma, tumia pia kwenye belt ya ndani. Nitakuelekeza namna ya kutengeneza belt. Lakini pia tunayo canvas belt kama hii hapa. Canvas belt ni nzito, itatusaidia kutengeneza belt yetu inyooke. Mwisho kabisa tunayo stiff. Hivi ni vifaa. Stiff tunagundisha sehemu zile za kutoboa mifuko, facing za mbele, tunagundisha na fries. Hii ni stiff. Lakini pia mwisho kabisa tunavyo vitambaa. Hivi vitambaa tulikata, kama mnakumbuka. Vitambaa vya mbele na vya nyuma kama hivi tulikata. Ndio maana nimekuwekea link hapo kwenye description, iwaangalie nyuma tulipoishia, ili ukija kuangalia hii video tunaenda sawa. Tukishamaliza hapo, tutaenda kugundisha sasa suruali yetu. Tutaenda kuigundisha. Tutaenda hatua kwa hatua, tutagundisha suruali yetu. Tukimaliza kugundisha suruali yetu, tutaenda kwenye overlock, tutapiga overlock, tutafika. Kwa hiyo naomba kabla sijaendelea, nimesahau kitu muhimu sana. Pass. Naona pass ni heavy duty steam pass. Kwa hiyo pass yetu hii inatusaidia kugundisha ile stiff, kugundisha na canvas belt. Tutaona. Kwa hiyo tutaiwasha pasi yetu namna hiyo. Sasa tunaendelea kutambulisha vifaa vyetu. Cherehani hii hapa ni computerized machine ambayo mimi inanirahisishia kumaliza kazi yangu kwa ufanisi na kwa ubora wa hali ya juu. Lakini kama hauna hii cherehani, usijifeel inferior au usiogope. Tumia tu cherehani yako yoyote ambayo unaona itakurahisishia au unaona itakutolea suruali iliyo nzuri. Kwa hiyo nitaendelea kujaza uzi ili nikija kushona isiniletee, inirahisishie. Kwa hiyo nitaweka uzi wangu namna hiyo. Nikishaweka uzi nitajaza uzi kwenye bobbin case. Siku nyingine tutajifunza namna gani vifaa vya cherehani ambavyo vinatakiwa viwepo, lakini leo kwa sababu ni siku ya suruali tutajifunza tu suruali. Kwa hiyo tutajaza, nitawasha cherehani yangu, unaona inavyowaka.
Inawaka vizuri kabisa, unaona. Nita set speed yangu. Speed yangu ni kwa sababu nataka nimalize haraka, nitaweka speed ya 4000. Lakini kama ni rena unaweza kuweka speed kidogo. Nitajaza namna hii. Kwa hiyo hapa najaza uzi. Sorry, najaza uzi kwenye bobbin case. Kwa hiyo nitajaza namna hiyo, nitaenda taratibu kabisa, najaza. Umeona cherehani yangu inanirahisishia. Kwa hiyo hii ni computerized. Kwa hiyo hainichukulii muda wangu. Ni vitu vidogo vidogo ambavyo vitatusaidia. Kwa hiyo tutahakikisha bobbin imejaa. Ikishajaa namna hiyo nitatoa. Hii ni bobbin, nitaweka hii bobbin kwenye kesi yake. Nikishamaliza kuiweka kwenye kesi yake, tayari nitaweka kwenye mashine. Nikishamaliza kuweka kwenye mashine, nitatunga uzi. Nitatunga uzi ili nianze kushona. Kwa hiyo nikishamaliza kutunga uzi, nitapiga darts kwenye vitambaa vya nyuma ili niende nikagundishe suruali yangu. Kwa hiyo naomba uende na mimi hatua kwa hatua. Kumbuka hapa ni Suitland Channel.